Tufahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani zetu huleta saburi,
Hii ni NHC TV.
huleta uvumilivu, huleta ustahimilivu, huleta kuvumilia, na huko uvumilivu unatupeleka katika ahadi ya Mungu. Mstari anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wakamilifu bila kupungukiwa na neno. Tuwe wakamilifu bila kupungukiwa na neno. Uvumilivu. Watu wamepoteza mambo mazuri katika maisha yao kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Watu wamepoteza watu wa maana sana katika maisha yao kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Kwa sababu Mungu anapokuletea mafanikio hukuandalia watu ambao watakubeba. Mungu anakuletea watu unashindwa kuwavumilia kwa sababu ya mapungufu yao. Uvumilivu. Uvumilivu ni kitu kikubwa sana katika upendo. Na uvumilivu ndio huleta na kuonyesha upendo wa kweli. Ukimpenda utamvumilia. Ukimpenda utamjenga. Ukimpenda utamjali. Ukimpenda utamfundisha. Utamtoa pale alipo na kwenda sehemu ambayo ni bora zaidi. Uvumilivu. Sifa ya pili, upendo hufadhili. Upendo hufadhili. Nini maana ya neno kufadhili? Na fadhili huleta fadhila. Upendo hufadhili. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 13 mstari wa kwanza kusoma mpaka ule wa 6. Tajwa anasema mstari ule wa 4, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu. Kufadhili ni kusaidia bila kutegemea au kusubiri malipo. Huko ndo kufadhili. Kumsaidia mtu bila kutegemea malipo. Watu wengi sana wamekuwa wakiwasaidia watu kwa sababu ya kutegemea faida fulani. Anachokifanya kwako hakina faida mbeleni, hafanyi. Kwambia nikusaidie wewe, mimi napata nini? Bila kujua upendo hufadhili. Nikupe wewe hiki, mimi kwako napata nini? Watu wamekuwa wakiwasaidia watu kwa sababu ya kupata vitu. Ni kushauri, kwani kuna faida yote naipata? Pasipo kujua kwamba upendo hufadhili. Upendo utakufanya kumsaidia mtu pasipo kutegemea malipo, pasipo kutegemea vitu. Upendo. Unaweza kumfadhili mtu kiroho, kifedha, au kwa mali au mawazo bila malipo yoyote. Yaani mimi ni mshauri huyu anakwenda kuingiza mabilioni ya fedha, halafu mimi napata faida gani? Ah, bora niachane naye. Huo sio upendo. Na kama unategemea kumsaidia mtu, kumfadhili mtu kwa ajili ya kupata kitu, huna thamani yoyote mbele za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hata kama utakuwa na imani ya kuhamisha milima, utakuwa na imani ya kutoa mapepo, kuponya wagonjwa, kufanya jambo lolote ambalo ni la kiimani, bila upendo si kitu. Ni kama shaba iliayo au upatu uvumao.
Kwa nini? Kwa sababu kufadhili bila kutegemea malipo, huo ndio upendo. Lakini ukionyesha upendo sio utegemee malipo duniani. Duniani tunasema usitegemee malipo, lakini Mungu mwenyewe atakulipa kwa namna atakavyoona yeye. Sema amina. Huo ndio upendo. Tunapata kuona Yesu aliwafadhili watu 5,000 chakula, wakala. Baada ya kula alitaka fedha? Aliomba chochote? Hakuomba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo, hufadhili pasipo kutegemea kitu. Lakini Yesu alimfadhili Petro na mitume wengine pesa ya kulipa ushuru. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari ule wa 24 mpaka 27 utapata kuona namna ambavyo Yesu aliweza kumfadhili Petro na mitume wengine fedha ya kulipa kodi. Mathayo Mtakatifu 17 24 mpaka 27. Maandiko ya matakatifu yanasema, hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu kesheli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa maana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, utwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Anasema no, nenda baharini, samaki wa kwanza utakayemvua mdomoni pake patakuwa na fedha. Chukua hiyo fedha, nenda katoe ushuru kwa ajili yangu na wewe. Huu ni ufadhili. Na Yesu hakufanya akitegemea Petro atamlipa. Hapana, alifanya kwa sababu yeye ni pendo. Eliya alimfadhili mjane chakula, na kile chakula kilitumika kwa miaka 3.5. Kusoma Wafalme wa Kwanza 17 14 mpaka 16 utapata kuona namna gani Eliya aliweza kumfadhili yule mjane. Ameagizwa, nenda, kuna mtu atakupokea, na atakayempokea ndiyo mjane. Anakuta mjane akiwa anapika chakula kwa ajili ya familia yake. Eliya ana njaa, akahitaji kula. Mjane akasema, hiki chakula hakitoshi na ndani sina kitu. Lile debe lilokuwa na chakula kimeisha. Akasema, no, wewe fanya, pika, leta nile, na utakwenda kuchota kwa ajili ya watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu alionyesha upendo. Hivyo mtu mwenye upendo wa kweli huyo atakuwa mfadhili kwa watu wengine, tena ufadhili usio na masharti. Ufadhili wenye masharti huo ni wa shetani na wala sio upendo wa kweli kutoka kwa Mungu. Sifa ya tatu ya upendo, upendo hauhusudu. Upendo hauhusudu. Kuhusudu maana yake ni nini? Tunaposema upendo hauhusudu tuna maana gani? Tumekuwa tunasikia wanakwaya wakiimba, watumishi wa Mungu wakifundisha, wakitusomea maandiko matakatifu, yanasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu. Ila pasipo kujua maana ya maneno haya, kuhusudu maana yake ni nini? Kuhusudu ni kuona wivu mbaya au kuwa na maumivu moyoni kwa sababu ya mafanikio, baraka, uwezo, mali, nafasi au maendeleo ya mtu mwingine. Unaona wivu kwa sababu fulani ana uwezo ambao mimi sina. Unaona wivu kwa sababu fulani amesoma sana, mimi sijasoma. Unaona wivu kwa sababu fulani ana maendeleo sana katika maisha yake, alafu mimi sina. Ule wivu unaanza kujadili, kufikiria, kuona namna gani umshushe pale alipo. Na hii imeathiri watu wengi wapendwa. Tunasikia maofisini watu wanalogana kwa sababu ya husuda. Watu wengi sana wanapelekana mpaka kusikofaa kwa sababu ya husuda. Watu wengi sana wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya husuda. Eti kwa sababu ya kumshusha mwingine uko tayari kutoa kafara mtoto wako, kutoa kafara mama yako, kutoa kafara baba yako, kutoa kafara ndugu yako, kwa sababu ya wivu mbaya wa kuona mwingine anafanikiwa kuliko wewe. Na wivu huu unapelekea hata usiweze kumfadhili kwa sababu ya wivu. Wivu huu mbaya unapelekea mpaka mauti kwa sababu ya husuda. Tunaangaliana macho ambayo hayana Roho Mtakatifu kwa sababu yamejaa husuda. Yaani huyu anajiona, yani mpaka kutembea sasa hivi kabadilika. Anatembea amejaajaa, anajisikia. Anajisikia kwa sababu Roho Mtakatifu anamsemesha. Sasa wewe Roho Mtakatifu akusemesha utajisikia? Huwezi kujisikia. Kuwa na upendo halafu uone kama Roho Mtakatifu hatosema na wewe. Kuwa na upendo halafu uone kama Roho hatokuzungumzisha na ukasikia. Ukiwa na chuki, kwa sababu wivu mbaya unapelekea chuki, si ndio? Wivu mbaya unapelekea mtu kuwa na makwasiriko na makwazo. Unapitia shida nyingi, unapitia tabu nyingi, unaangukia kuwa na chembe ya moyo na magonjwa mengine kwa sababu ya kuhusudu, husda. Husda. Unaulizwa, hivi unakulaga kweli? Yaani mimi nakula kabisa, yaani kwa kula nakula kweli. Lakini hunawili, hauonekani kwa sababu umejaa husda moyoni mwako. Wivu. Kwa sababu tu fulani kafanikiwa, fulani ana baraka nyingi, Fulani ana uwezo, fulani ana nafasi, fulani ana maendeleo, eti mimi sina. Si utafute. Sasa fulani anaondoka anaamka nyumbani saa 11, wewe unaamka nyumbani saa 3, mtalingana? Halafu unajaa wivu, kinyongo, mwisho wa siku unaonekana umezeeka tofauti na umri wako. Shida tupu. Kuna taarifa ilikuwa inapita mitandaoni kama mmepata kuona. Kuna dada mmoja amezeeka tofauti na umri wake. Lakini ni binti. Kwa sababu gani? Husda. Wewe unafikiri imetokea hivi hivi? Kuna mambo yamemfanya yeye kufikia huko. Na Mungu hawezi akakufungulia baraka wakati ukiwa katika dhambi, si ndio? Yaani ukitembea kwenye dhambi, Mungu na yeye anafunga, utapata shida. Na si tulijifunza kwamba dhambi huleta utumwa, si ndio? Dhambi humfanya mtu kuwa mtumwa, si ndio? Na ule utumwa unaotumikishwa ndio unaonekana kuzeeka kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zako. Husda. Upendo hauhusudu. Mwenye upendo hana wivu. Mwenye upendo hana chuki. Mwenye upendo hana hasira. Mwenye upendo hana makasiriko. Upendo hauhusudu. Kuhusudu au kuona wivu mbaya ni tabia ya shetani, kwani shetani ndiyo chanzo cha roho ya mauti. Katika kitabu kitakatifu cha Biblia tunapata kujifunza kwa watu mbalimbali ambao walionekana kuwa na moyo wa husda. Waliwahusudu wenzao mpaka wanapanga njama za kumua au kuwaua kabisa. Pata kuona Kaini na Habili. Si tunajua hiyo habari ya Kaini na Habili? Unafikiri kipi kilisababisha Kaini akamuua mdogo wake? Watumishi wa Mungu, kwa nini Kaini alimuua mdogo wake? Wivu mbaya. Mdogo katoa sadaka, Mungu akaibariki. Mkubwa anatoa sadaka, Mungu akashindwa kuibariki. Eti anachukia, kwa nini we ubarikiwe mimi nisibarikiwe? Kwani baraka nazitoa mimi? Wivu. Unafikiri katika familia haya hayapo? Haya hayapo? Dada anamwonea wivu mdogo wake eti kisa kaolewa na mtu mwanaume mwenye fedha. Sasa kwani na wewe si utafute wenye fedha, si wapo?
Hii ni NHC TV.